Ukichaa wa mapenzi unazidi kutawala kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Wamezidi kuonyesha kwamba they are deeply in love and nadhani yeyote anaweza akavutiwa na hiki ambacho kinaendelea. Lakini kibaya ama kubwa zaidi ni namna ambavyo amezidi kuwachanganya watu kupita kawaida juu ya maandalizi ya birthday ya Kajala. Ni kufuru, ni zaidi ya matumizi, ni zaidi ya heshima, lakini pia ni zaidi ya upendo nadhani. Ni ile kwamba mtu kitu umekitafuta kwa muda mrefu, lakini ukaja kukipata, unazidi kukionyesha kwamba kweli nilikuwa na hamu, nilikuwa na haja na nilikuwa na kutafuta kweli. Ndio hiki ambacho anakifanya Harmonize, ni kwamba mimi nitakupenda mpaka ukome, nakupenda mpaka we mwenyewe uogope. Ndio kitu ambacho kinaenda kufanyika. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana ni maandalizi ya birthday ya Kajala. Sijui yani ni nini kinachoenda kutokea, lakini ni maandalizi fulani makubwa sana. Kwanza kabisa siku ya jana alionekana mtu mwenye furaha sana Harmonize. Alianzia katika moja ya ofisi ambako nadhani kulikuwa na business meeting. Wakakaa huko, mambo yakafanyika, biashara ikaandaliwa, lakini baadaye tukawaona tena wanatoka na Kajala wakiendelea kufurahi kabisa, na walikuwa wakielekea katika uwanja wa ndege. Na mara baada ya kupanda lile pipa bwana, inaonyesha dhahiri kabisa kama ilivyokuwa kawaida yake kuhudhuria mbuga tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti ya kitalii. Nadhani hata birthday hii inaweza ikawa ni nje ya mipaka ya Dar es Salaam, kwa sababu aliweka wazi kabisa Harmonize kwamba we outside, me and my manager we outside, kitu ambacho kinaonyesha dhahiri kabisa mwamba anazidi kupagawa, kudata na kuendelea kufurahia maisha ya kimapenzi. Sasa hiyo ni moja kubwa kuliko yote, ni kitu ambacho amekifanya Kajala, ambacho amekithibitisha. Of course hapa sasa nadhani wale wenye midomo yetu huku inabidi tunyamaze na kuendelea kushuhudia picha kwamba hawa watu, yes, ni kwamba tayari saizi wameamua kweli kufanya hiki wanachokifanya. Nikukumbushe tu kwamba Kajala ni miongoni mwa kina dada ambao wanasema ile wana self respect, kwamba yeye huwa anatangulia kujiheshimu yeye kwanza, haijalishi wewe umemheshimu au la. Na ni mmoja kati ya wanawake wachache ambao huwa washughulishwi na habari za mtu. Yeye anaweza kafanya mambo yake, nyie mtasema, mtazungumza, na hajawahi kuhide wala kuficha comments, kwa sababu nadhani she is strong enough ku deal with. Ni mtu ambaye yupo kwenye game muda mrefu, ni star wa kitambo, kwa anajua namna gani ya ku deal na zile negativity ambazo mashabiki wakati mwingine huwa wanamshambulia. Lakini saa hizi ukipita kwenye kurasa zake, naona status zake zinaonyesha ni kwa namna gani watu wengi wanafurahia mapenzi yao. Sasa Harmonize alinunua keki fulani ya ghali, keki moja matata kabla hata ya siku husika, na alisema hawezi akaisubiri siku ya birthday ya Kajala ambayo of course itakuwa ndani ya wiki hii hii, kwa sababu ni tarehe 22 hapo soon tu Kajala anaenda kuneemeshwa bwana, anaenda kutengenezewa neema moja kubwa kabisa. Na Harmonize amesema hawezi atasubiri kwa muda gani haelewi, kwa sababu yuko very excited kwenda kuhudhuria hiyo birthday na kwenda kufanya mambo mengi sana ambayo mpenzi wake ataenjoy. Kajala mwenyewe amesema bosi, umeshasema, mimi nitafanya nini? Ameonekana akiwa Dubai wakienjoy kabisa mahaba ya kikolea. Ni jambo jema ndugu yangu, ni kitu kizuri kuona watu wakipendana ambao wametoka katika changamoto nyingi sana, katika mambo mengi mazito ambayo wengine walihisi yasingeweza kuisha kirahisi, lakini wao wakayamaliza kwa amani kabisa na kuhakikisha kabisa kwamba mapenzi yanaendelea na yanadumu milele. Ni kitu cha kujivunia kuona kitu ambacho umekipambania kwa muda mrefu, umekisubiri kwa kipindi kirefu na umefanikiwa kukipata, unakitendea haki kama ambavyo Harmonize anakitendea haki. So Harmonize kanunua keki ambayo anasema hii ni kabla hata ya birthday yenyewe, lakini pia amekodi eneo ambalo atafikia hoteli moja ya kifahari kabisa, wameenda kuikagua. Ni watu ambao wataendelea kufurahia huko maisha yao. Lakini pia usisahau tarehe 30 wana show ambayo inaenda kufanyika Kigoma, na Kajala mwenyewe alipost kuonyesha dhahiri kwamba tayari yupo kazini na anajivunia kazi yake ya kumanage Harmonize. So ni habari njema kwa upande wao, lakini pia hii haimaanishi kwamba changamoto zinazuilika. Kajala pia anaendelea kupitia changamoto mbili tatu kuhusiana na yeye na mwanae.
Mara baada ya birthday ya mwanaye kumfanyia surprise ya bango la video katika maeneo fulani ya katika jiji la Dar es Salaam, ikazua maneno mengi sana kwamba pesa ya Harmonize inatumika mpaka sio vizuri, hawezi kugharamia hiyo Kajala mwenyewe, kwa vyovyote Harmonize amehusika, huku wengine pia wakisema Harmonize ananunua penzi na stuff kama hizo. Lakini si hilo tu, lingine kubwa zaidi ni hii ambalo limeibuka sana siku za hivi karibuni kwamba kukiwa na mapenzi kama Harmonize na Kajala, basi kuna uwezekano mkubwa sana wanawake wengi wakawa matajiri kupita kawaida. Nini sababu? Wanasema kwamba Kajala alichokifuata kwa Harmonize sio mapenzi, ni zile mali ambazo anaweza kuchuma, na ndio maana kumekuwa na masharti mengi sana yeye kurudi kwenye mapenzi, huku wengine wakisema Harmonize ni katika vitu ambavyo vinamuingizia ama anatumia gharama kubwa sana kuvifanya, basi gharama mojawapo ambayo inatumika ni kuhudumia ama kushughulikia penzi lake yeye na Kajala. Watu wanasema Harmonize anatumia gharama kubwa sana kudumisha ama kusimamisha au kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Kajala, kwamba Kajala ni most expensive woman in the country, lakini pia gharama ambazo Harmonize anazitumia ni kubwa zaidi kuliko hata angekuwa na mwanamke mwingine yeyote wa kawaida. Lakini tunarudi pale pale, kipendacho roho hula nyama mbichi. Harmonize amependa, ye haoni kama anatumia hizo gharama, na kwenye nyimbo anazungumza tu kwamba vigari anavyomuonga Kajala haviendani na thamani yake, kwa sababu yeye ndiye ambaye anafahamu thamani ya Kajala, kwamba kumbe kuna kipindi ambacho Harmonize hakuwa na malazi kabisa, hana sehemu ya kukaa, na aliongea iko uchungu kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu huwa upendi niwaambie watu na nizungumze hadharani, lakini nitazungumza kwa ajili yako kwa sababu ni wewe umenifanya hivi. Anasema kuna watu hawakufahamu ama hawakujua kama mimi ilifikia mahala sina sehemu ya kulala, sina sehemu ya kuishi, wakati wewe ukiwa hapo ama ukiwa karibu nami na hukuwahi kusema popote. Anasema mimi nimekuwa star hivi nilivyo, lakini sikuwa hata na sehemu ya kuishi, hana sehemu ya kulala, hana nyumba, alitumia kuishi katika nyumba ya Kajala. Kwa anasema ana haki ya kumpenda na ana haki ya kumheshimu maisha yake yote, na anasema birthday yake itakuwa ni birthday moja kubwa sana katika nchi hii, na anasema ataenda kuifanya katika namna ya kiutofauti sana. Sisi ni wenye kusubiri, ni wenye kuangalia ni jambo gani litajitokeza, japo Makonde huyu bwana hashindwi kitu, akiamua na anafanya kweli. So tusubiri atamfanyia nini safari hii Kajala. Lakini nikukumbushe kwamba Harmonize pia na goma fulani ambalo linaendelea kusumbua mjini saizi ni ile Furaha remix ambayo iko na Ian kutoka Kenya. So naye katia maneno yake humo na amekuwa blessed kupewa nafasi hiyo, kwa sababu hii ni ngoma moja maarufu sana Afrika Mashariki, watu wengi inapigwa sana klabu, furaha ni kulewa na marafiki na stuff kama hizo. Japo Ian pia amekuja kutolea maelezo kwamba hakumaanisha tu walevi, hakumaanisha tu watu wanaogonga kamnyweso hapana, ila alimaanisha kwamba kuna umuhimu kila mmoja tu afurahi, hata kama maisha yatakuwaje, kufurahi ni muhimu zaidi. Kajala, hongera bwana, umepata bwana na unaendelea kufurahia maisha yako. Sisi tuwatakie kila lenye heri huko mnakwenda, kuwe na amani na amani izidi kutawala katika maisha yenu, kwa sababu mmepita vizingiti vingi. Tusingependa kuona mnarudi nyuma kule ambako watu wengine wanatarajia mrudi. So na kusiwe pia na uhalisia wa kwamba umefuata pesa. Furahieni mapenzi yenu, kwa sababu ninyi ndio mnaojua zaidi. Hatua TV with you everywhere.